Kundi hili nikiangalia kwa haraka haraka ni kundi la vijana, kwa sababu tukichukua average ya umri wote nyinyi hapa ni vijana. Uongo kweli? Serikali imewaamini na imeichukua kama wanafunzi ambao mtakuwa wakufunzi wa awali. Sasa hii ni fursa kubwa kwenye kitaaluma, lakini pia kiumri. Sasa tutumie vizuri siku tutakazokaa hapa kuhakikisha tunatoka tumeiva, na kama kutakuja kuwa na nyongeza ya mafunzo kwa sababu wenzetu wa TAMISEMI wako hapa, basi iwe ni nyongeza, sio kuanza tena moja. Tunaamini vijana na walimu ni wepesi kushika, wepesi kuelewa, kwa hiyo nadhani kazi haitakuwa nzito. Tunaishukuru wizara na niwatake TOT hawa train of lengo letu ni kwamba ukitoka hapa hujaelewa hutaweza kwenda kufundisha. Teknolojia imekuwa muda mrefu, pengine serikali imechelewa kuchukua hatua. Hivyo mnaokwenda kuwafundisha mtakutana na changamoto ya wanafunzi au walimu wanajua zaidi yenu. Uongo kweli? Hata simu ukimpa mtoto mdogo sasa hivi anaijua kuliko wewe ulinunua. Sasa msiende kwa hasira. Nyinyi ni walimu, hata ukiona anajua zaidi yako basi mtumie aeleweshe wenzie. Kwa tunapokwenda kufundisha tusiwe wakali au wagomvi. Ukiona mwalimu wa mtoto anakuelekeza, mwalimu hapo umekosea, mchukue kama sample, afundishe wenzie, maisha yaendelee. Mbeya oye! Ndio maana mimi naweza kujua vitu vingi, lakini siwezi kuwa mwalimu. Watoto wetu wanakaa na ninyi muda mrefu kuliko wazazi, si ndivyo? Changamoto ya maadili inayokuta watoto wetu ni changamoto ya kidunia, na sisi kwa kuwa tunaishi nao tunayaona mengi, tunayaishi mengi, na tuna jukumu la kuwasaidia. Jukumu lile walimu mmekuwa mkilifanya vizuri muda wote, isipokuwa hapa miaka ya karibuni kesi nyingi zinazokuja wanaotuhumiwa ni walimu. Sasa hatutaki kusema walimu ndio chachu ya hii kitu, hapana, ila tusaidieni muwe sababu ya watoto wetu kubadilika na kuwa na maadili mema. Mbeya oye! Jamii tunayotoka inawaamini sana walimu. Tusipoteze imani hiyo, tusipoteze imani hiyo. Na serikali imeajiri kada kubwa ya vijana. Sasa tusipoteze hiyo sifa. Tusiwe sisi tena ndio washtakiwa wakubwa. Nadhani ukienda mahabusu saa hizi idadi ya walimu waliopo sio ndogo. Uongo kweli? Jamani mnijibu, uongo kweli?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kuwa hii ni ziara yako ya kwanza kikazi katika wilaya ya Rungwe, nami naomba nichukue fursa hii kukupongeza sana kwa imani kubwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukuteua wewe kuwa mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha wale wote ambao wanatoka katika maeneo mbalimbali katika mikoa hii saba ambayo imetajwa hapa, ambao wanahudhuria mafunzo haya ya TEHAMA. Rungwe ni salama, karibuni sana. Ujio wenu kidogo umetutia joto na leo hii tumeweza kupata jua, si kawaida sisi kwetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ujio wenu huu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, dhumuni ya mafunzo haya tayari yameelezwa na mratibu kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI, na ukweli usiopingika kwamba TEHAMA hivi sasa ndio kila kitu. Wote tunashuhudia kwamba sasa hivi dunia inatawaliwa na akili unde ama akili mnemba kama wengi ambavyo wanaita. Hivyo ni matarajio yetu kwamba baada ya kukamilika kwa mafunzo haya kwenu, pia mtakuwa walimu kwa wengine na hivyo kuweza kutuzalishia mahitaji ya ajira ya soko la hivi sasa kwa kutuletea wataalamu ambao wataendana na soko la ajira la hivi sasa.
Kwa mwaka wa fedha 2025 mafunzo yatatolewa kwa awamu mbili, yani awamu ya tatu na ya nne kwa walimu 1868. Awamu ya tatu hii inayoendelea sasa katika chuo cha walimu Tukuyu ambayo inahusisha Walimu 939, lakini wameongezeka walimu wawili, ndugu mgeni rasmi, tuna walimu 941 kutoka kanda ya nyanda za juu kusini, kuhusisha mikoa ya ambayo iko hapa kwenye jedwali, ambayo ni mikoa ya Iringa, Songwe, Mbeya, Njombe, Rukwa, Ruvuma na Katavi. Kwa baada ya mafunzo haya, walimu wataweza kutumia TEHAMA katika kufundishia na kujifunzia, na hivyo kuboresha ufundishaji na ujifunzaji na kutoa matokeo chanya ya ujifunzaji. Hiyo mafunzo haya yatawezesha Wizara ya Elimu na Teknolojia kufikisha idadi ya walimu 5,000 waliojengewa uwezo kwa matumizi ya TEHAMA katika kufundisha na kujifunzia kama takwa la afua namba 9 ya mradi wa SEQUIP.
Kwa majina naitwa Mwalimu Martina Patrick Kipenda, natokea shule ya sekondari Rupeta iliyopo halmashauri ya jiji la Mbeya, kata ya Iyunga. Niko kwenye mafunzo ya SEQUIP kwa muda wa siku 5 ambayo yanahusisha mafunzo ya TEHAMA, teknolojia na habari. Tuko hapa kwa lengo la kujifunza matumizi sahihi ya TEHAMA mashuleni kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wanafunzi pamoja na walimu tulionao katika vituo vya kazi ili kuwawezesha ujifunzaji na ufundishaji hasa kwa shule za sekondari. Kiupekee tunapenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea mafunzo haya hasa kwa walimu wa sekondari, lakini pia tunapenda kuishukuru World Bank kwa kufadhili mafunzo haya ya TEHAMA ambayo yamefanyika mkoa wa Mbeya kwa upande wa Nyanda.
Kwa majina ninaitwa Mwalimu Zawadi Kasimu, natokea shule ya sekondari Matarawe iliyopo Songea, mkoa wa Ruvuma. Ni miongoni mwa walimu ambao tumepata fursa na nafasi ya kushiriki mafunzo haya ya TEHAMA ambayo yametolewa na uongozi wetu wa serikali chini ya Mama Samia, Rais Mama Samia. Kikubwa tunashukuru sana kwa nafasi hii na fursa hizi, kama ilivyo sera yetu ya taifa kwamba tunataka kufika katika elimu ya kiteknolojia, na huu ni mwanzo, na tunatumaini baada ya mafunzo haya tutakuwa tumepiga hatua moja au zaidi kufikia sera ya nchi kwa habari ya elimu ya kiteknolojia. Na natumaini kutoka hapa walimu tuliofika eneo hili tutakuwa tumepata nafasi na tumepata uelewa mpana kwa habari nzima ya TEHAMA, jinsi gani ya kutumia TEHAMA tunapokuwa madarasani, lakini pia TEHAMA hata katika maendeleo binafsi, maana tumejifunza vitu vingi ambavyo si tu darasani bali na maisha ya nje na maendeleo ya kwa ujumla.
Naitwa Mwalimu Musa Enos Thomas, natokea mkoa wa Katavi, wilaya halmashauri ya manispaa ya Mpanda. Shule inayofundisha ni shule ya sekondari Maluja, iko kata ya Kakese. Tunashukuru sana mpango wa serikali kutuletea mafunzo haya pamoja na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kwani mafunzo haya yatatusaidia sana sisi walimu katika kwenda kuboresha namna tulivyokuwa tunafundisha awali na tutakavyokuwa tunafundisha baada ya kupata haya mafunzo. Lakini kama nilivyoulizwa swali na ndugu mtangazaji, ni kwamba changamoto tunazotarajia kukumbana nazo katika kutekeleza mpango huu wa matumizi ya TEHAMA mashuleni ni pamoja na shida ya umeme. Tatizo la umeme ni tatizo kubwa sana, kwa maana ya kwamba kuna wakati umeme hauko stable, kwa maana kwamba unaweza kuwa mtu yuko darasani na vifaa vyako vya TEHAMA ambavyo ni lazima viwe powered na umeme. Ni kwamba wakati umeme utakapokuwa umekata, matumizi sahihi au matumizi ya vifaa hivyo vya TEHAMA yatakuwa yameishia hapo. Lakini pia kwa idadi ya wanafunzi tulionao mashuleni, tulikuwa tunaomba serikali ili kutekeleza vizuri mpango huu mzuri wa TEHAMA mashuleni iongeze vifaa vya TEHAMA ikiwepo kompyuta, projekta na vifaa vingine shirikishi kwa ajili ya kusaidia kutekeleza mradi huu. Tunaomba pamoja na mafunzo tunayoyapata haya, tunaomba basi na taasisi au viongozi wengine washiriki katika sekta nzima ya elimu waweze kuipokea, kwa sababu kuna wakati nikizungumzia labda mfano wa dhibiti ubora, mara nyingi wanapokuja mashuleni kukagua labda maandalio ya masomo ya walimu, walimu wanapopeleka maandalio ya masomo walioyaandaa kwa kutumia vifaa vya TEHAMA, kwa mfano ameandaa andalio la somo labda kwa kutumia kompyuta, mara nyingi huwa wanarudi kuomba yale yaliyoandaliwa kwa njia ya mkono.
Kitu ambacho labda tunaona kama vile tunarudisha nyuma sasa mpango wa serikali wa kuhama kutoka katika namna ambavyo tunatumia mara ya kwanza na kuadapt mfumo mpya wa mifumo ya TEHAMA. Na pia tunaomba serikali iendelee kuleta vifaa zaidi na zaidi vya kuwafaa walimu, lakini pia kuwafaa wanafunzi. Kwa mfano, mwanafunzi najua hawezi kuruhusiwa kukaa na simu na labda smartphone darasani kwa ajili labda anaweza kaa na peluzi notes, amehifadhi notes zake, labda tutorial za video kwenye simu yake. Vipo vifaa ambavyo serikali labda ingeweza kutafuta mpango wa kuwaruhusu wanafunzi vifaa hivyo vikawa labda na uwezo tu wa mwanafunzi kuhifadhi notes, kuhifadhi tutorial, lakini isiwe labda wakaviondolea function ambazo si muhimu sana kwa mwanafunzi, kwa mfano kupiga picha, kuangalia labda video, imradi tu irahisishe ile mwanafunzi kuzuia kuwa na mlundikano wa vitabu vingi, labda past paper nyingi. Badala yake anakuwa na kifaa kimoja tu ambacho ndani yake kuna past papers, kuna vitabu, kwa hiyo anakuwa na uwezo mzuri wa kunavigate na ubebaji na namna nzuri ya yeye kujifunza.
Okay. Mimi naitwa Mwalimu Patrick Sita, ni mkufunzi wa Chuo cha Ualimu Tabora, ni mmoja kati ya wawezeshaji wa kitaifa wa mafunzo ya TEHAMA kwa walimu. Mafunzo haya ambayo tumewaandalia walimu wa sekondari kwa hivi sasa yamegawanyika katika sehemu takribani tano. Sehemu ya kwanza tunawapitisha kwenye nyaraka mbalimbali za serikali na miongozo ya namna gani ya kutumia TEHAMA, kuanzia maelekezo ya kitaifa lakini mpaka maelekezo ya darasani yanatumikaje TEHAMA. Lakini vile vile tumepanga mafunzo yetu kuwafahamisha namna gani ya kutumia mawasiliano ya TEHAMA ambayo yatawasaidia kuwasiliana wao wenyewe kama walimu na wawezeshaji wengine katika kushirikiana, kubadilishana utaalamu. Vile vile tumewaandalia content ambayo itawasaidia kuweza kutambua namna gani watumie TEHAMA kuboresha mbinu zao za ufundishaji darasani kwa kuwashirikisha walimu wengine darasani, vile vile kuwashirikisha wanafunzi katika matumizi ya TEHAMA. Tunawapitisha pia kwenye maendeleo ya sasa ya kiteknolojia, matumizi ya akili unde, artificial intelligence. Tunaangalia namna gani itawasaidia kuweza kurahisisha upatikanaji wa material mbalimbali ya kufundishia kwa urahisi, lakini kurahisisha shughuli nzima ya ufundishaji. Vile vile tumeandaa content ya kutosha kuwaboreshea mbinu za ufundishaji ambazo zitakuwa zinaingiza vifaa vya TEHAMA katika ufundishaji na kuweza kurahisisha. Kwa mfano, tuna platform mbalimbali, mitandao mbalimbali ya kijamii, platform mbalimbali zenye material ya ufundishaji, wanaweza wakatumia hizo platform kwa ajili ya ufundishaji na kurahisisha zaidi ufundishaji. Kwa hiyo tunategemea baada ya kufahamu yote haya ambayo tunawawezesha, wataenda kuwa kwanza chachu kubwa ya mabadiliko ya ufundishaji ambao utakuwa unaangalia mwenendo wa dunia ya sasa ya sayansi na teknolojia. Irahisishe namna gani mwanafunzi anaweza akajifunza kwa urahisi akiwa popote. Si lazima mwalimu awepo darasani, anaweza akawa nyumbani wakati wa likizo akajifunza. Nafikiri kama mnakumbuka vizuri, wakati wa kipindi cha corona tulipata shida hiyo kwa sababu hatukuwa tumeweza kuwafundisha kwa kiasi kikubwa, ilikuwa ngumu kuweza kuadapt teknolojia. Lakini kwa kupata mafunzo haya mwalimu anaweza akafundisha vizuri kwa kutumia teknolojia, lakini vile vile kuhusisha vitu mbalimbali katika ufundishaji wake ambavyo vinagusa teknolojia. Za miundombinu zipo, lakini si kwa kiasi kikubwa sana kwa sasa, kwa sababu katika shule nyingi za sasa ambazo zinaendelea kuboreshwa, shule mpya ambazo zinajengwa kwa sasa, nafikiri kama ambavyo tunasikia taarifa mbalimbali za elimu, zinajengwa zikiwa zina miundombinu mizuri ya TEHAMA, na kwa sababu vifaa vinatawanyishwa vingi, tunaangalia pia alternative sources za power, kwa sababu kwa kiasi kikubwa power ndio shida, lakini zipo shule ambazo zinapewa mpaka mifumo mbalimbali ya umeme, umeme jua, generator na vitu vingine, ili mradi kwamba vifaa vya TEHAMA viweze kutumika ipasavyo. La network nafikiri ni swala la kitaifa, na ukiangalia policy ya ICT imeelezea kwamba kuna kutawanyishwa kwa kujengwa kwa minara mbalimbali, lakini mkongo wa taifa unatawanyishwa kama ambavyo umeona bajeti ambazo zimewekwa kwa ajili ya utawanyishaji zimewekwa kwa ajili ya kuwanufaisha pamoja na wakazi wengine, lakini pia wanufaikaji wa elimu ambao ni wanafunzi. Kwa hiyo tunategemea watafikiwa tuna huduma hiyo. Kimsingi wanatakiwa wafikiwe walimu wote. Mfumo wa mafunzo ambayo umewekwa tunaita cascading. Tumeita wachache ambao tunawawezesha, tunategemea wengine wao wakawawezeshe walimu ambao wamewacha shuleni. Kwa hiyo kimsingi tunategemea walimu wote watapata haya mafunzo ambayo sisi hapa tunayatoa.